Tumetoka wapi kwa haraka sana. Mwalimu Nyerere alipigania uhuru akajenga taifa. Unaweza ukaacha mwingine yote ukampa tu credit kwenye mambo hayo mawili, lakini kwenye huduma za jamii alifanya. Huduma za jamii zilikuwa finyu, lakini zilizokidhi haja ya wakati huo na zilikuwa na ubora ambao wote tunaukumbuka vizuri. Wengi mlioko hapa mliosoma kipindi chake mlikuwa mnakuja mashuleni kwa kutumia warrant, kwa hiyo mnakumbuka vizuri. Mzee Mwinyi aliongoza mageuzi makubwa ya kisiasa na mageuzi ya kiuchumi, lakini katika kuongoza mageuzi haya yeye mwenyewe alikiri, alipofungua milango yakaingia pia mainzi mengi. Kwa hivyo Mzee Mkapa kazi moja alifanya ilikuwa ni kutengeneza mfumo na taasisi za kuhakikisha kwamba wale inzi ambao waliingia wakati wa Mzee Mwinyi wanatoka na kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele. Kwa Mzee Mkapa atakumbukwa kwa kujenga taasisi mbalimbali zilizodhibiti ule milango iliyofunguliwa wakati wa Mzee Mwinyi. Mzee Kikwete atakumbukwa kwamba alijitahidi kulinda mafanikio yaliyopatikana ya kiuchumi na kijamii yaliyopatikana kipindi cha Mzee Mkapa, na yeye akaendelea kujenga taasisi pamoja na kujenga miundombinu mbalimbali. Sasa sisi tunapoingia katika awamu ya tano tumekuta nini? Kwa upande chanya tunazungumzia uchumi kama alivyoeleza Profesa, uchumi imara ambao ulikuwa unakuwa kwa asilimia nyingi hizo ambazo amezitaja, asilimia 7, mazingira mazuri ya uwekezaji, sekta binafsi iliyokuwa inakuwa kwa kasi, huduma za jamii ambazo zilianza kuimarika na kupanuka, na ujenzi wa miundombinu. Haya ni mambo machache mazuri ambayo sisi awamu ya tano tumeyarithi. Kwa upande wa changamoto ambazo tumerithi, kwa sababu kila awamu inarithi mafanikio na changamoto, alafu wanaanzia pale kwenda mbele. Changamoto tumerithi ni ukweli kwamba uchumi huu ulikuwa unakuwa bila kupunguza umaskini. Lakini ukitaka kujua mkazo wa serikali hii ni nini, unakwenda kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais. Pale kuna hotuba ile ndefu kidogo alitoa kwa zaidi ya saa 1.5. Sasa ukisoma kuna mambo mengi pale, lakini naomba ninukuu moja tu ambacho inatoa picha mkazo wa awamu hii ni nini. Alisema hivi katika hotuba yake: chuki za wananchi dhidi ya rushwa na ufisadi ni dhahiri. Wamechoka kabisa, wamechoka sana, hawako tayari kuvumilia upuuzi wa serikali inayoonea haya rushwa na kulea mafisadi. Mimi nimewaahidi wananchi na nataka nirejee ahadi yangu kwao mbele ya bunge lako tukufu kwamba nitapambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi na bila haya yoyote. Dawa ya jipu ni kutumbua, na mimi nilijipa kazi ya kuwa mtumbuaji jipu. Nadhani kwa upande wangu mimi hiyo ndiyo hasa ambayo unaipata mkazo wa serikali hii ni nini. Sasa utekelezaji wa haya mimi sitaki kueleza, ndiye mnajua yote. Utekelezaji wa haya ambayo nimesema hapa mnayajua. Haya hayahitaji kusimuliwa, nadhani wote tunajua kama ni kutumbuliwa, watu wameshatumbuliwa. Hilo tunajua. Ni kusimika weledi katika utumishi wa umma na kuanza kukomesha mfumo wa ujanja ujanja katika nyanja mbalimbali, siasa, biashara, ajira. Nadhani ni jambo kubwa ambalo linajitokeza, kusimika weledi. Hili ni jambo ambalo linajitokeza kubwa. Sasa nilikuwa nasoma kitabu jana, tatizo moja ni kwamba kwa wananchi na wapiga kura huwa wanatamani zile ahadi wakisikia wanafurahi sana, wanapiga kura wanachagua, alafu yule mtu aliyemchagua akianza kutekeleza.